E bwana, inakuwaje wanangu wa nguvu? Mimi ni Rasboy, Rasimshikaji, Rasimkuki, Joe Max the presenter, na leo e bwana, karibu sana kwenye Life ya Kitaa. Nimempata mwanangu fulani, mzee wangu fulani hivi amepoa kinyama, au sio? Tutakuwa tunapiga naye story, anatupa experience ya kwake ya maisha ya life ya kitaani. Life imekuwaje, inakuwaje mzee wangu
Kwa majina naitwa David Kamande.
David Kamande?
Mtaa yangu ni Mombasa Bombolulu.
Yeah. Mombasa Bombolulu.
Na hapa mahali niko kunaitwa NITA. Kwa majina yote ya hii shule inaitwa National Industrial Training Authority.
National Industrial
Training Authority.
au sio? E bwana, mi nikikucheki umri wako na umesonga, imekuwaje kitaani mpaka ukaamua kuingia NITA na kuanza masomo mzee wangu?
Mi nilikuwa na hasu huko kwa mtaa, hasu kazi ya plumbing, lakini nilikuwa napata tu pesa ya familia yangu kidogo. Lakini nikienda kuuliza kazi kwa kampuni, wananiambia nilete cheti ya kuonyesha nimefanya hiyo kazi. Sasa ndio certificate yani, na sikuwa nayo juu nilikuwa nimeenda kwa mlengo huko.
Certificate yani, na wewe haukuwa unayo hiyo certificate.
Sasa nikaamua nirudi kwa shule nikasomea. Sasa nasomea plumbing engineering huku kwa shule hii ya NITA.
Saa mzee wangu, changamoto ni nyingi. Yaani unasema kitu ambacho kilikufanya mpaka ukaamua kurudi shule ni kwamba ulikuwa ukienda kwa kampuni tofauti tofauti wanakuambia ulete cheti. Sasa na wewe cheti haukuwa uko nacho, so ukaamua sasa uliwezaje kumanage familia?
Kurudi kwa shule.
Sababu wewe nikikucheki lazima uko na familia, mama, watoto. Unawezaje kumanage mama na watoto, na wewe pia uko shule, watoto at the same time wanataka kwenda shule, na wewe mzee pia uko shule. Hii unaimanage vipi mzee wangu?
Mimi na manage juu nikikuja nakuja saa 2 natoka saa 11 ya jioni.
Saa 11 jioni.
Juu kule nilikuwa najulikana, napewangwa kazi kidogo kidogo, hiyo ina manage wananipatia, ndio na manage kwa familia na masomo na pia kwa mahitaji yangu, na bado nasonga na masomo.
Mzee, so hii inakaa ni ngumu sana. Vijana wale ambao wako mtaani pale ambao yani wanadhani yeye akishika senti kidogo ukimwambia oya mwanangu rudi shule usome, wanakata. Wewe unawaambiaje watu kama hao?
Nawaambia wasiwe wavivu huko, wakuje wasome wapate cheti, na hiyo ndio itasaidia maisha ya baadaye, juu kuna pesa mingi hapo.
Au sio? Ukiwa na cheti hela inakuwa ni nzuri sana.
Hela ni nzuri sana juu ulikuwa nahitaji na kampuni mingi, lakini wanataka hiyo cheti.
Kwa hiyo cheti ndio ilikufanya uingie shule yani,
Niingie shule ndio nipate kazi mzuri, familia iendelee na tuishi maisha mazuri baadaye.
au sio? So katika hizi story ambazo zina trend ambao vijana huwaga wanasema nikiwa nimeshika senti ikifika jioni naenda kukaa namsikiliza mwalimu, ikifika jioni sina kitu. Na mimi nilikuwa nimezoea kwa siku naweza kushika kama tuseme 500, 800. Hii unadhani hao vijana unaweza kuambiaje ili kuwapatia ile motivation ya kwamba akifika shule anaweza kasoma na at the same time ashike hela, at the same time apate ile, unamwambiaje yani in short?
Nawaambia waachane na hiyo mambo ya mihadarati, ndio inakosea watu sana.
So mihadarati, good point, good point, good point ambao umeweza kuileta mihadarati.
Mihadarati ndio yeah.
Hebu tuongelee hii story ya mihadarati mzee wangu.
Mihadarati. Sasa unaona wakipata kitu kidogo, juu wengi hawana familia.
True.
Sasa wanachukua hiyo pesa, ukimpatia hiyo kazi yake, anaenda anatumia kwa mihadarati. Kesho sasa hana kitu amejiwekea. Si unaona? Sasa kesho atabidi afanye hata kazi na gani, aende kwa mihadarati. Lakini ukiwa umefanya kazi na uko kwa shule, unaona unafanya kitu ambao kinaeleweka na baadaye utaishi maisha mazuri.
True, true.
Kwa hivyo ndio naambia vijana waache mambo ya hivyo, kuja ulipe shule mdogo mdogo kwa installment kidogo, huku hakuna mashida hiyo, na Mungu atawasaidia.
So we una manage vipi kulipa school fees? Una manage, how do you manage to pay your school fees?
Sasa hata ukiwa na 2,000 unawapatia na wanakusubiri. Ukienda huko ukihaso 800, tenga mbili, familia unatenga pesa yake, hii unaweka pale. Unakuja tena, usisubiri mwezi uishe, unakuja unaongezea na maisha inaendelea.
So hivyo una pay kidogo, unaendelea na masomo, unatafuta hela tena kidogo. So ni ile ukitoka jioni unaenda kuhustle, unapata pesa kidogo unagawanyia.
Kidogo kuhaso, na Mungu anakusaidia kila kitu.
Mungu mbele, Mungu ana
Mungu mbele, unaweka Mungu mbele kila kitu.
True, umemsikia mzee wangu anakuambia Mungu mbele na vijana mihadarati. Hii story ya mihadarati amekwambia chorea kabisa story ya mihadarati. Mihadarati hiyo ndio inaharibu vichwa vijana, anafikiria mambo mbaya.
Ndio.
Na wale vijana ambao instead ya kwenda kutafuta hela wanakaa manjiani huko, wakabaji, unawaambiaje vijana kama wale?
Ndio. Wao wajifunze juu kaa ukuangi kazi utakuwa mwizi. Utanigojea pale, unanipiga ngeta na mwishowe utakufa bure.
Utakufa bure.
Kwa hivyo mtu ajisikirie mahali, kuja usome, hata kama uko wa kiwango gani, huku nakubalishwa. Hakuna ubaya huku.
So wanakaribisha kila mtu shuleni.
Wanakaribisha kila mtu na wamekaribishwa huku NITA kila mtu, hata kama ni wa darasa la 8, wote wako na kozi zote ziko.
Hebu tupatie story kidogo, tupatie sifa kidogo ya NITA ikoje?
NITA katika hii Mombasa, NITA ikiwa na vifaa vyote vya iko kozi zote. Na walimu ni wazuri. Na NITA kila wakati watu wanachukuliwa kwa makampuni different, different kando kando, juu inajulikana ni shule ya international shule.
True, true that. So unasema NITA is the best school kwa washikaji ambao wako pale mtaani ambao wamekaa hawana kazi za kufanya.
Yeah, wote wamekaribishwa na wanapendanga hivyo. Hii tena hii ni kama rehabilitation.
It's like a rehabilitation center.
Yeah, it's like juu kila mtu akikuja hapa mnalishwa huku, unalishwa huku kutoka jioni, wewe unaenda uko umeshiba na hakuna mambo ya nini ufikirie ati utanigojea pale unipige ngeta ndio uone pesa ya mihadarati na ya kukula. Kwa hivyo hapa ni ka rehabilitation, naweza sema hivyo.
Asante sana mzee wangu, umetisha sana kinyama, nakukaribisha sana. This is Stories za Kitaa. E bwana, na nimekuwa na mwanangu fulani amejaa na tumepiga story venye inafaa. E bwana, till next time, my boy behind the camera mwite Mtumbadi Aidan Jumba. E bwana, till next time, I love you my people. Just what I want to tell you, consider your subscription, like, share, comment. E bwana, na utakuwa umenisupport sana. Na wapenda wanangu wa nguvu. Dope, dope, dope. Boom.